Jumapili tulivu kabisa tarehe 10 mwezi wa 3 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari mbalimbali za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema mashabiki Simba roho kwatu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Alliance wafurahia kupangwa na Yanga. Habari nyingine katika gazeti nasema Mtibwa Lipuli Coastal Prisons Zangara TPL. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kajala aelezwa njia sahihi ya kumlinda Paula na Magumegume. Habari kamili katika ukurasa wa 14 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Na tukiachana gazeti hiyo, gazeti nyingine, gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga kamili waikabili KMC uwanja wa Taifa. Na habari nyingine katika gazeti nasema medali za kumwaga Ngorongoro Race. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na Serena ang'ara Indian Wells. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Serengeti watambua makosa yao. Na habari nyingine katika gazeti nasema Arsenal Manchester United hapatoshi leo. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Ni gazeti la Habari Leo. Na gazeti jingine ni gazeti Mwananchi lenyewe likipamba na habari kubwa inayosema kocha Zahera ligi kuu, kocha Zahera ataja matano yanayoua soka Tanzania. Na habari nyingine katika gazeti Yanga yataka kuiacha Simba, kocha KMC atia ngumu. Na gazeti jingine ni gazeti Mtanzania lenyewe likipamba na habari kubwa inayosema Zahera ligi kuu bara leo, Zahera Ndayiragije kumaliza ubishi. Na habari nyingine katika gazeti nasema kwa kichuya maisha Misri ni bomba. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Pep Guardiola akubali kujiunga Juve. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Mtanzania, ndio ukurasa wake huu wa mwisho. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema KMC kuitibulia Yanga leo, Prisons yazidi kudidimiza African Lyon TPL. Habari kamili katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima. Na habari nyingine katika gazeti nasema dozi ya kupokelea basi jipya Namungo FC usipime. Joh Makini asema ilitakiwa Kibonde arudi atufanyie tangazo. Habari kamili katika ukurasa wa 17 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima. Habari nyingine nasema Waziri Mwakyembe awashangaa TFF. Amewashangaa kwa lipi? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na Man United yasaka ushindi wa 100 kwa Arsenal leo. Kwa habari kamili katika ukurasa wa 18 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima Jumapili tarehe 10 mwezi wa 3 2019. Gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Dimba lenyewe likipamba na habari kubwa inayosema Simba yaja na usajili wa bilioni 2.5, usajili majembe toka vigogo Afrika. Na timu hiyo jana iliweza kupoteza mchezo wake wa klabu bingwa barani Afrika kwa magoli 2-0 mbele ya JS Saoura. Basi gazeti nasema Simba bado nafasi moja hadi sasa katika msimamo ule, Simba inashika nafasi ya mwisho ambapo JS Saoura ndio sasa inaongoza ikiwa na pointi 8 ikifuatiwa na Al Ahly ikiwa na pointi 7, AS Vita wakishika nafasi ya tatu wakiwa na pointi 7 na Simba wakishika nafasi ya mwisho wakiwa na pointi 6 tu. Na habari nyingine katika gazeti nasema JK aongoza mamia kumwaga Kibonde. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga Sports Club safari ya ubingwa kimya kimya. Na Taifa Stars versus Uganda ni Machi 24, 2019 uwanja wa Taifa. Ligi kuu ya Uingereza ni Arsenal versus Man United ukipigwa mishale ya kuanzia saa 1:30 usiku. Sande kuibuka na ushindi, basi tusubiri muda utakapofika tuweze kujua kama tuone kama Ole Gunnar ataendeleza rekodi yake ya kupata ushindi katika michezo ya ligi kuu ya Uingereza. Upande wa mwisho wa gazeti la Dimba unapambwa na habari kubwa inayosema vita ni vita, rekodi za ongea, Emery nyumbani, Solskjaer ugenini. Ni Manchester United versus ni Arsenal versus Manchester United. Na habari nyingine nasema du, Marcelo huyo Juve kwa Ronaldo. Kiachana gazeti hili, gazeti jingine, gazeti mahususi kwa gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Zahera agomea mishahara 7 Sauzi. Wakala wa Makambo achora dili zito. Na habari nyingine katika gazeti nasema da Kibonde ahitimisha safari yake. Na habari nyingine nasema Samatta noma amdatisha kocha. Simba bwana hadi Mkongo kashindwa kujizuia.
Ni mkongo yupi aliyeshindwa kujizuia? Basi nunua gazeti lako la Mwanaspoti uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema leo Jumapili Arsenal versus Manchester United saa 1:30 usiku. Hiyo ni Premier League ya huko nchini Uingereza. Na gazeti hili na msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ambapo Yanga hadi sasa anaongoza akiwa na pointi 64 akifuatiwa na Azam nafasi ya tatu akishika Simba na pointi zake 51. Basi kupata msimamo kamili wa ligi kuu Tanzania bara ni gazeti lako la Mwanaspoti uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine ni gazeti Sport Extra lenyewe likipambwa na habari kubwa na milionea aitoa Yanga da, ni yule aliyewapa pointi 12. Na habari nyingine nasema Tambwe ana fedha cheni. Lakini ni thamani ya tairi moja ya gari lake. Kimahesabu ni mshahara ya wachezaji wa Mwadui. 200,000 ni gharama ya taa moja kwenye gari hili. Ni sawa na mishahara ya nyota wengi wa Lyon. Gari hili lilinunua milioni 35, lilinunua shilingi milioni 35 Japani. Hiyo ni fedha sawa na usajili wa Salamba. Na shilingi 50,000 akiliwasha tu kwenda mazoezini, 50,000 inamezwa kwenye wese. Hii ni posho moja ya Yondani akishinda mechi moja Yanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema JS Saoura 2 Simba 0. Baada ya Waarabu hesabu zinabeba Simba CAF. Endapo atashinda tu mchezo wake wa mwisho basi atafuzu moja kwa moja kwenda katika hatua ile ya robo finali. Habari nyingine nasema watoto wa Kibonde wahuzunisha wengi. Na Taifa Stars versus Uganda ni Machi 24, 2019 uwanja wa Taifa. Simba versus AS Vita ni Jumamosi saa 1 kamili usiku katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo Simba endapo itaibuka na ushindi basi itaweza kufuzu moja kwa moja katika hatua ya robo finali kwenda kwa imefikisha pointi 9, kwenda kwa imefikisha pointi 9 ambazo AS Vita hawezi kuwa amezifikisha kwa sababu hadi sasa ana pointi 7. Na mchezo mwingine ni vita ya top 4 ambapo leo Jumapili Arsenal itawakaribisha Manchester United katika mishale ya saa 1:30 usiku katika dimba la Emirates. Na habari nyingine katika gazeti nasema ni vita ya Juma Kaseja na Makambo Taifa. Hii ni ligi kuu. Na gazeti hili la Sport Extra ndio linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Lakini kabla tujafunga, basi tazame katuni katika magazeti haya. Na katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Dimba ambapo kuna katuni ya kijiwe chetu. Hapa huyu jamaa anamwambia, unasikia Madrid wanakutaka tena? Mourinho anauliza anasema, vipi? Parking yao ni nzuri eh? Basi ni swali analoliuliza huyu kocha Jose Mourinho. Na katuni nyingine ipo katika gazeti la Mtanzania ya Wakudata. Rafiki yetu wa siku zote Wakudata hapa. Wakudata bana yuko mahakamani, yuko na mheshimiwa hakimu. Mheshimiwa hakimu anamwambia Wakudata, hii ni mara ya pili sasa unaletwa hapa. Wakudata anamjibu hakimu, ni kweli afande. Hakimu anamuuliza kwa nini? Wakudata sasa majibu yake ndio ya kuchekesha. Majibu ya Wakudata sasa ndio ya kuchekesha, anasema, mbona wewe kila siku uko hapa hatukuulizi? Sasa ndio kazi yake. Basi ndio Wakudata akihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumapili tarehe 10 mwezi wa 3 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, magazeti kila siku asubuhi. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Jumapili njema.